Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Labda kuna mtu amekwambia usilimu nitakupatia pesa, ama msichana fulani amekwambia huwezi nioa mpaka kuwe Muislamu.
Hakuna mtu ambaye amenipatia pesa, ni rafiki zangu tu wamenishauri.
Wamekushauri na wewe ukafuata ushauri wao.
Ndio.
Basi ujue ni katika ushauri mmoja ambao hautawahi kuja kuregret maisha yako, hautawahi kuja kujuta kufanya maamuzi haya.
Asante. Ndio.
Kuwa Muislamu kwanza unazingatiwa katika moyo wako.
Ndio. Naam.
Usiangalie vile Waislamu wanaenda kufanya ibada pamoja ukapendezwa na ile mandhari alafu ukawa umesahau moyo.
Ndio.
Sisi kwanza tunaangalia moyo sana, na hii maji ambayo tunatawadha watu wanafikiria tunajisafisha na maji, lakini hii ni sababu tu, si kwamba ile maji ndio inatusafisha.
Ndio.
Sisi tuko na vitu za kutukaribisha kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sasa inua hivi kidole moja, yani ya kushuhudia. Ukiingia katika Uislamu, aishika mic na mkono mwingine, hiyo right, hivi. Sasa utafuata maneno haya nyuma yangu, sawa?
Ndio.
Sema bismi Lahi Rahman Rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote,
bila kulazimishwa na mtu yoyote ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yeye sio Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yeye sio Mungu wala si mwana wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Amin. Takbir Waislamu. Hayo maneno ni machache kwa maneno, kwa kutamka. Umesikia aje lakini katika moyo wako?
Nasikia mzuri.
Umesikia vizuri eh? Mashaallah. Sasa kuna mambo ambayo kwamba nataka nikueleweshe hivyo ulivyoingia katika Uislamu ili usije ukachanganyikiwa baadaye.
Ndio. Ndio.
Kuna Uislamu na kuna Waislamu.
Ndio.
Waislamu ni kama mimi, wewe, hao wengine wako hapa.
Ndio.
Sisi tunakosea siku zote, Muislamu hayuko perfect.
Ndio.
Unaweza kuta mimi nakuhubiria leo labda nafanya dhambi huko labda nini, ukinikuta hivyo useme hii ni Uislamu ukafanya.
Ndio.
Uislamu uko kando kabisa na Muislamu uko kando.
Ndio.
Yeye anajitahidi kufuata Uislamu kadri ya uwezo wake, lakini Uislamu ni perfect kabisa.
Ndio. Ndio.
Na ukitaka kujua Uislamu vizuri, tunafuata Qur'ani na tunafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usijaji kabisa Uislamu na tabia ya Waislamu, sawa?
Ndio. Ndio.
Napenda kuambia hivi kwa sababu saa hizi zama za mwisho watu wanaweza kuta watu wako na tabia tofauti, ukakutana na Muislamu mwingine akakuudhi, alafu ukachukia dini.
Ndio.
Sitaki kwa hivyo.
Ndio.
Ujue hiyo ni tabia yake, ni yeye peke yake, lakini Uislamu haiamrishi hivyo.
Ndio.
Jambo la pili, innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Abbas, sasa tunaanza wapi? Umeona
Kwanza fikiri utaanza na huyu binti kwa sababu nasikia na haraka kidogo, sijui anaenda kazi ama wapi. Kwa hiyo tuanze na huyu anataka kusilimu, nasikia wawili wanataka kusilimu, wengine hapa karibu watu 10 hivi kuna maswali. Alafu hapo Waislamu tafungua tusonge hivi nyuma, manake imeenda mpaka kule maswali karibu kwa godoro kule.
funga kidogo muhadhara tunafunga
Leo una kazi.
saa kidogo, watu wasonge songe hivi kidogo, Waislamu basi.
Hapa tufungue.
Kila mtu utashuhudia, usikuwe na wasiwasi kuona mtu utamuona. Ziko, mpe mic. Habari yako dada?
Mzuri.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Anna Chimba Silvia.
Karibu sana na nimeona umevaa kabisa kama Waislamu mpaka uko na dira iko na bendera ya Somalia. Kuna mtu amekulazimisha labda akakwambia lazima ukuwe Muislamu ndo ukae hapa, ama kuna mtu amekupatia pesa akakwambia usilimu, ama umependa mwenyewe?
Hapana, ni mimi nimependa mwenyewe. Nilikuwa napenda kitambo, lakini sikuwa na mtu ananishika kwa mkono.
Ah, sasa umepata nafasi na hapa ndo watu wanakushika mkono vizuri. Unakaa na Waislamu sio?
Eh,
Basi watakufunza Uislamu ni kusoma, sawa?
sawa.
Inua hivi kidole moja. Shikilia maiki na hii mkono alafu inua hivi kidole ya right. Fuata maneno haya nyuma yangu. Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismillahi Rahman
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
anna Muhammad Rasulullahi. Sema nakiri kwa moyo, nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote,
bila kulazimishwa na mtu yeyote ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu,
hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki asipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba
Na akili ya kwamba Muhammad
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Kwa hayo maneno machache tu umekuwa Muislamu. Hayo maneno tu basi. Lakini katika Uislamu sasa kuna imani, utaelezewa, wenye wanaishi na watakwambia sisi tunaamini Mungu mmoja, tunaamini malaika, tunaamini Yesu si Mungu, si mwana wa Mungu, yote utasoma, sawa?
Sawa.
Labda jina ulikuwa unapenda gani? Kwa sababu ulikuwa unapenda kutoka kitambo, unasema unataka kuwa Muislamu lakini hujapata nafasi. Kuna jina ulikuwa umejiwekea ukasema nikisilimu nitaitwa hii jina gani?
Yes. Habiba.
Allahu akbar. Habiba, takbir. Mashaallah, karibu sana Habiba. Wewe kuanzia saa hizi ni dada yetu katika Uislamu, katika imani. Hao wote ni mandugu zako, sawa?
Sawa.
Na hivyo vile uvaa ndio dini inavyotuamrisha. Habiba, advice moja mimi nakupatia na huwa napenda kupatia watu wote ambao wanasilimu kupitia labda wakati mimi nazungumza. Katika kuna Uislamu na kuna Waislamu. Sisi Waislamu tunakosea, tuko na mapungufu, tunafanya madhambi, lakini Uislamu iko kamili, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo ukiona Muislamu labda avai hijab, anavaa masuruali, useme ndio Uislamu ukafuata. Uislamu ni kando na Muislamu anajitahidi kufuata Uislamu. Uislamu ni perfect. Utasoma utajua, sawa?
Sawa.
Karibu sana. Haya, mpe huyu mwingine. Mwalimu yuko hapa. Mwalimu utaenda umuone hapo umwandikie.
Ah, mwalimu kuja muone, alafu muandikie. Nafikiri kuna watu wake wako pale wanamsubiri.
Ako na watu wake. Kama atapata time atakuwa anakuja.
Njoo tu pande hii. Njoo, kuna watu wake hapa wanamsubiri.
Pia kama watu wake watasema wanamsomesha pia mtaelewana naye, kwa sababu hiyo ni sadaqatul jaria. Huyo akijua suratul Fatiha ila almamat, hiyo ni sadaqatul jaria yako kabisa. Sura moja tu ukimfundisha. Habari yako kaka?
Salama sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Jackson Mwangi.
Jackson Mwangi. Jackson, naona umeingia kwa kiwanja mwenyewe vizuri bila wasiwasi wote. Jackson, kuna sababu gani imekuingiza hapo, imekuleta
Nilikuwa nimetamani tu kitambo kuwa Muislamu,
kuwa Muislamu? Umetamani tu kitambo, umesoma na wao
nimesoma na wao, so nimeamua tu kwa roho yangu.
nini, umeona nini nzuri kutoka kwao ukasema watu natamani hata mimi kuwa mmoja wao? Nini imekuvutia?
Masomo yao ni makamilifu
Ehe. Ehe.
tena.
Mafundisho mazuri.
Ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo ukuwe tayari kuchukia mafundisho, sawa? Kwa Uislamu sisi tunafuata kilichoandikwa. Ikiandikwa watu wanaswali mara 5 kwa siku, tunaswali hivyo. Ukuwe tayari kufanya hivyo, sawa?
Sawa.
Karibu sana na feel free, sisi sote hapa hivi tunakukaribisha, sawa? Hebu Waislamu ngapi wanamkaribisha? Mashaallah. Tuweke chini. Hii inampatia moyo muallafatul qulub. Sasa yeye pia anaswali, anataka kusilimu ama alikuwa na swali?
Kusilimu pia.
Allahu akbar. Familia mzima hiyo. Waislamu walai ni neema kubwa sana. Fuata nyuma yangu maneno haya. Sawa, sema bismi. Inua kidole kimoja hivi ya shahada. Bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu yote,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu bila kulazimishwa na mtu yeyote, ya kwamba hapana mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Amin. Mashaallah, karibu sana. Kwa hayo maneno tu ushakuwa Muislamu. Umesikia vizuri eh? Maneno ni machache lakini yana uzito kuliko mbingu na ardhi. Maneno machache, yani laini kidogo, lakini mazito sana. Kwa hivyo kupitia hayo maneno umeingia, umekuwa ndugu yetu. Sisi sote hapa hivi tunakuwa ndugu zao katika imani na tunakukaribisha sana. Lakini Uislamu ni dini ya kusoma, sio dini tu unaingia alafu unakaa ama unaondoka unasikia uvivu. Hapana, tuko na mwalimu hapa hivi ameandikwa, analipwa. Kwa hivyo ukuwe na time yako, mtaelewana naye, mnakuja kusoma. Hata kama ni 2 hours kwa siku unafanya kazi, unakuja unasoma. Lazima ujue kuswali, ujue Qur'an. Hao wote hakuna mtu alizaliwa akijua, tulisoma tukajua baadaye, sawa? Kwa hivyo feel free, tunagharamika kila kitu, bora wewe ujue dini ya Uislamu. Na madamu umependa na nafsi yako, jitahidi sana kushikana. Ujue kuna challenges zitakuja, labda marafiki watakutenga, familia watakuambia umechagua dini mpya nini, hizi zitakuja, lakini kuwe na subra. Na pia usiangalie tabia ya Waislamu, angalia Uislamu ile ambao unafundishwa. Sisi ni binadamu tunakosea, lakini Uislamu ni perfect, haina shaka ndani yake, haina wasiwasi. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi. Kwa hivyo angalia Uislamu, usiangalie Waislamu. Labda wewe pia kwa sababu ulikuwa umetamani kuanzia kitambo kusilimu, kuna jina ulikuwa umejiwekea kasema hii ndio nitaitwa nikisilimu,
Ali.
eh?
Ali,
Ali, mashaallah, takbir Waislamu, Allahu akbar. Ali alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa na elimu nyingi, alikuwa shujaa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda na Mwenyezi Mungu anampenda. Kwa hivyo tunakuambia pia ukuwe kama Ali, sawa? Alafu nani wako huyu, mke wako ama familia?
mke wangu huyo.
Huu ni mke wako. Allahu akbar. Familia mzima hiyo Uislamu. Angalia sadaqatul jariya 2 hours peke yake. Kuanzia asir mpaka sasa hata maghrib haijafika ni 1 hour. Mpe mic pia tuendelee tuone Ali, labda tunaweza tukapata Fatima Zahra. Habari yako dada?
Mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Caroline Makena.
Caroline, labda huu mzee amekulazimisha akwambia wewe twende huko kwa Muislamu ama umeridhika mwenyewe?
Hapana kujipendea.
Umejipendea wewe mwenyewe? Hakuna mtu amekulazimisha ama mtu amekuahidi pesa?
Hapana. Hapana, nawaonanga hata kwetu nyumbani.
Unaonanga mbaya kwenu?
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Sisi sote hapa hivi Waislamu ni mandugu na tunafanywa mandugu kwa sababu ya imani, sawa? Na ukitamka haya maneno, maneno ya imani yatakuwa katika moyo wako, na uzingatie haya maneno unayosema nyuma yangu. Inua kidole yako moja hivi, alafu hivyo fuata nyuma yangu, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Useme Yai Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote
bila kulazimishwa na mtu yeyote ya kwamba hapana mola
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa
apasaye kuabudiwa kwa haki
kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu,
isipokuwa Mungu mmoja tu, Allah.
Allah. Na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na ninakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hayo maneno tu ushakuwa Muislamu. Umehisi aje kwa moyo wako?
Nimesikia vizuri.
Umesikia vizuri eh? Mashaallah. Ndio hivyo kalima ikiingia kawaida. Mashaallah, mfanyeni ikram. Alafu pia huyu mwingine Waislamu tutaka tumfanyie ikram avae vizuri, hajavaa vizuri, lakini acha tumpe jina kwanza. Ungependa jina gani labda ya Kiislamu?
Ile ambayo ulikuwa Aisha, mashaallah, takbir.
Aisha. Aisha.
Si kama msikiti. Mbona nataka kuepesha epesha hivi?
Okay, msikiti.
Msikiti, na ili wewe umfuate Yesu na upate njia yake lazima uende mahali alikuwa. Ambapo ni wapi?
Okay. Mimi kwa sababu wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Lakini umesema Waislamu mnaamini Yesu na mimi ni Mkristo na naamini Yesu. Si tufanye aje?
Yesu si ni mmoja lakini.
Ndio ni mmoja, lakini wewe uko kwa dini tofauti na mimi.
Ndio nashangaza, lazima mmoja ni mkweli na mmoja hayuko sawa.
Aya, aya, sawa, haina shida. Wewe amini Yesu uko katika dini ya Uislamu, na mimi wacha niamini Yesu nikiwa katika dini ya Kikristo, juu hapo ndipo mimi najua. Juu mimi siwezi badilika.
Akakubadilika, unajua kwanza si amri yako. Hiyo wewe unaweza sema tu sahihi, na ukitoka hapo tu utaweza Mwenyezi Mungu anakubadilisha. Kwa sababu nafsi yako wewe umiliki. Kama vile wewe unaweza sema mimi siwezi kufa sahihi, na ukitoka hapo Mwenyezi Mungu akadirie. Kwa hivyo kuna vitu mtu hawezi sema mimi siwezi fanya, siwezi fanya, na siku ziko na more ways to prove you wrong. Kwa hivyo usiseme kitu fulani sitafanya na sitafanya na ni future. Kwa hivyo unaweza kukuja ukafanya. Alafu kitu ya pili pia, haiwezekani ni kuache na nakuona unaingia kwa shimo. Unajua mtu anasemekana ukimwona jirani yako anaingia kwa shimo wewe unazama, usimwache, lazima umzuie. Sasa mimi najua Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa anamwabudu Allah, anasema muabuduni Mungu wangu na Mungu wenu, hiyo ndio haki. Alafu nione mwingine hapo anasema mimi namfuata Yesu, lakini mafundisho yake ni different. Ni the same way na mtu ambaye anasema mimi nataka kwenda Mombasa, alafu anapanda gari ya kwenda Eldoret, atafika Mombasa?
Hawezi fika.
Sasa ndio na utamwacha huyo mtu na anakuambia mimi nataka kwenda Mombasa, lakini ako juu ya Eldoret Express inaenda Eldoret. Kwa hivyo sasa tunafaa tunamrudisha, tunaambia hapana, Yesu hapo anaenda huko, alikuwa anaenda huko. Na hiyo ndio kitu tunafanya. Na ndio maana tunapatia watu free.
Okay.
Unaona wewe ukiuliza kitu yote kuhusu Yesu, kuhusu Uislamu, hakuna mtu anakuuliza kitu.
Okay, mimi hata si mimi nilikwambia sina maswali. Mimi hata nimeingia hapa kasta. Lakini mimi okay, wewe nifundishe venye unataka, lakini mimi nitaremain nikijua venye najua. Najua Yesu alikuwa Mkristo.
Na nakuongezea ngine. Wewe ukienda sasa mimi nikienda nikilala nyumbani nalala nikiwa Muislamu, naamka nikiwa Muislamu. Wewe unalala ukiwa nani?
Mkristo.
Na unaamka ukiwa Haya, twende 15 18.
Mkristo.
Kumbe unalala ukiwa Mkristo.
Inaonekana wewe unataka hii gia ya pili. Hii gia ya moja inaleta hikma sana.
Na umeketi hapo ukiwa nani? Mkristo. Haya.
Watu twende na gia namba 2. Twende.
Huyu ni Mkristo kabisa.
Anasema yeye ni Mkristo kabisa. Acha tumuonyeshe.
Na pale naona hatoki. Nasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo,
Ehe. Na hapo wao nao katika mpe. Kama wewe umesema unaenda unalala katika nini?
Kristo,
And exactly. Endelea, maandiko yanasema utafanya nini?
waliolala katika Kristo
Katika, muonyeshe. Muonyeshe, sema unasoma vitu zako.
kama huyu huyu, wamepotea.
Ampe. Unasemaje?
Okay.
Nikuongeze hebu angalia vizuri. Tako. Hakikisha. Ndio maana nikasema siwezi kukuacha bana. Sisi Waislamu unajua tuko na huruma sana na janna ni kubwa. Kwambia usiende huko. Alafu si hiyo tu, na kuongezea pili. Wewe unapenda kusota ama unataka kuomoka?
Ah, bana gomoka bana.
Unataka kuomoka? Ukikaa kwa Kristo uomoki. Maliza andiko.
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo,
Kama tumemtumaini nani? Mpe. Wewe unamtumaini Kristo? Endelea.
sisi
Sisi tu nini?
tumaskini kuliko watu wote.
Kuliko mpe. Wewe utaomoka lini? Silimu. Takbir.
Ah, sawa, umesema kama unamtumainia Kristo, sisi ni maskini, si ndio?
Aha. Kuliko watu wote tena.
Kuliko watu wote. Unataka kuniambia hakuna Mkristo tajiri?
Wako, lakini hawa Kristo tajiri wako na sifa moja. Kwa Qur'ani wametajwa, unajua.
Aya, gani?
Hawa Kristo matajiri wana sifa moja.
Gani?
Mpe usikie. Qur'ani sura ya 5, Qur'ani sura ya 5 aya 82. Lazima hawa Kristo pia lazima wakuwe na sifa. Wakikosa tu sifa kuisha wanabaki muflisuna, masakin.
Haya.
Soma 15, sura 5 82.
Wajua rafiki yetu nafikiri kuwa tajiri ni kuwa na Pajero.
Na unianzie la tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu.
Haya, ya 82 inasema hakika
Na utawakuta walio karibu. Ehe. Nataka utawakuta walio karibu.
na wao walio karibu, nimeiona, na utawaona Walio karibu kwa urafiki
Ehe. Walio Walio karibu kwa urafiki na Waislamu sisi
na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
mpe hawa wameomoka kwa sababu wamekuwa marafiki zetu tu, lakini wangejaribu tu wakataa urafiki wangejua hawajui.
Okay, kwa hivyo sasa unamaanisha Mkristo kama atakuwa mrafiki wa Muislamu hawezi omoka.
Anaweza akaomoka, lakini angalia kitu moja na kueleza, duniani kuna kuomoka mahali mbili, duniani na pia kuna uzima, si ndio? Sasa wewe ukiomoka hapa na kule upate hasara, kuna faida?
Hauna faida.
Hauna faida. Na afadhali upate hapa shida, lakini kule uomoke, hiyo ndio kuomoka ya maana, si ndio? Sasa ndio maana nakwambia hapa hivi, kwanza duniani inakuwa ni mushkil, hakuna kuomoka, alafu huko pia itakuwa ni matatizo kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 3 aya 85, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Hii kasara ndio tutaki upate, taka upate faida, uomoke pia huko upate janna kwa rehma na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inasemaje Qur'ani?
Inasema na anaitaka dini
Na yeyote anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu akasema atakuwa dini nyingine yote bana, lakini hii ya Kiislamu hapana.
isiyokuwa ya Kiislamu
Ehe, huyo basi kwanza hiyo itakubaliwa, kwanza itambuliki, unaambiwa hii hapana, it's not valid, kando, haitakubaliwa kwake.
basi haitakubaliwa kwake,
Kisha naye siku ya mwisho
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
atapata hasara kubwa kabisa. Hayo maneno the same ambayo tunaelezewa Qur'ani, pia kwenye Biblia wameelezewa watu, na Yesu alisema hivyo hivyo. Alafu usifunge, nataka unisomee 7:22 Mathayo, nimweleweshe kitu kidogo, alafu nimpatie mwingine aulize swali.
Haya,
22.
7:22 Mathayo inasema hivi:
Baada ya Yesu anasema si kila mtu aniambie Bwana Bwana ataingia katika uzima. Anasema
watu wengi wataniambia siku ile,
watu wengi sana watakuja wamwambie Yesu siku ya Kiyama. Sasa Qur'an imesema ukitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu akhir utapata hasara.
Bwana,
Watu wengi watakuja kwa Yesu wamwambie Bwana Yesu, Yesu,
Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako, ile the lame will walk, the blind will see in the name of Jesus. Hatukufanya unabii kwa jina lako. Mpe kwanza, hawa wanakuanga Waislamu ama Wakristo?
Nakuwa Kristo.
Exactly, wewe unajibu vizuri. Maliza.
na kwa jina lako kutoa pepo,
Pepo toka na kukemea katika jina la Yesu. Mpe, ni Waislamu hao.
Ni Mkristo.
Endelea.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Miujiza itafanyika sehemu hapa, maana leo jina la Yesu litatukuzwa na magoti itapigwa. Ni Waislamu au Wakristo?
Mkristo.
Exactly. Kama nani?
Kama mimi.
Maliza sasa, kama mimi.
Ndipo
Ndipo sasa hawa watu watakuwa wametoa ID yao, wanaambia Yesu, sisi tulitoa miujiza tulifanya miujiza kwa jina lako, tukatoa pepo kwa jina lako.
nitawaambia dhahir,
ID yao ni hiyo, wanamwonyesha Yesu, wanaambia tukubali katika uzima. Yesu atawaambia dhahir, parwanja, wazi wazi, bila kuwaficha. Atawaambia nini?
sikuwajua ninyi kamwe,
Anaambia mimi siwajui nyinyi abadan kabisa. Nyinyi mmetoka wapi? Siwajui. Endelea.
ondokeni kwangu
Si ati mimi siwajui alafu mnakaa hapa pang'are, watu watembeze kiatu. Ondokeni kwangu. Nani?
ninyi mtendao maovu.
Mpe. Hao ni kina nani? Waislamu?
Ni Wakristo. Sasa okay,
Si sijui saa 12 dakika moja.
sijakataa. Inasema ambazo zitembeza kiatu. Lakini Sasa tufanyaje? Tungoje hiyo siku.
Sasa ushaona.
Tungoje hiyo siku. Wewe kama Muislamu ukumue kivyako.
Sasa
Mimi kama Mkristo, juu mimi nishaona, sijakataa.
wewe ushaona, lakini si ndio? Na imeandikwa kwa kitabu gani?
Imeandikwa kwa Biblia.
Unaiamini?
Naamini Biblia lakini haidanganyi.
Inadanganya? Inasema ukiwa huko utaambiwa ufanye nini?
Nitembeza kiatu.
Basi wewe ushaambiwa tena, hata sijakusomea Qur'ani. Kwa Qur'ani ungesema hii ni ya Waislamu. Nimekusomea kwa Biblia, ndio wewe ukienda nyumbani ukae ufikirie, mimi nakaa kwa hii dini na bado dini yenyewe inaniambia nikibaki hapa sina bahati.
Sawa. Sasa unataka kuniambia kwa hii sasa kama mimi Mkristo, dini gani ambayo inanifaa ndo nikubalike katika Mwenyezi Mungu?
Exactly. Swali yako ni nzuri. Mike yako, acha nikuulize kitu kwanza.
Ulize.
Waislamu sisi hapa hivi unaona kama wale watu walikuwa hapa wamesilimishwa, sawa?
Eh.
Wamesilimishwa wakasilimu. Na mtu akitaka kuwa Mkristo anabatizwa.
Mabatizo.
Sasa sisi tunataka kujua wewe unafaa ufuate njia gani ndio ukuwe mzuri kubalike.
Okay, mimi
Wacha nikujibu kwa Biblia tu. Sawa? 12:25 Yohana
Haya, 12
25, innocent kabisa wallahi.
12:25 inasema hivi: yeye aipendaye nafsi yake
Inasemaje? Wewe ambaye ukipenda nafsi yako ukasema mimi nitafuata vitu nafsi yangu inataka, mimi sitaki hiyo, mimi nitabaki hivi. Ukipenda nafsi yako sana utaiangamiza.
ataiangamiza,
Nafsi yako inafaa ifuate haki, si haki ifuate nafsi yako, utaiangamiza. Naye
naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu
na yule ambaye anaiponda nafsi yake na kuichukia katika ulimwengu huu, akatanguliza haki, akatanguliza ukweli, atafanya nini?
ataisalimisha hata uzima wa milele.
Mpe maji. Sasa ndo nakwambia wewe pia usilimishe nafsi yako upate uzima wa milele kama na Yesu.
Sawa. Sawa. Kusilimisha nafsi yangu juu lazima nitasalimisha katika dini fulani. Ni dini gani?
Unataka nikujibu kitabu gani?
Mimi nataka uniambie mtu anafaa kusilimisha katika dini gani? Juu umeniambia nikiwa kwa ngoja, nikiwa kwa Ukristo.
Hata nimekumbuka kwa hii swali unataka nikujibu, hahitaji andiko. Katika dini ya Kiislamu peke yake ndio kuna kusilimisha.
Sawa.
Hii ingine unaona kuna kubatizwa. Hii ingine kuna kursi unaenda unarukishwa juu ya moto, sijui Freemason unatoa sadaka, lakini kwa Uislamu peke yake ndio kuna kitu inaitwa kujisalimisha, ndio unaingia katika Uislamu ambao ni salama au amani, kujinyenyekeza, useme maneno ya kukubali Mungu mmoja tu na mitume wote wakubali Yesu na Muhammad, usichague na kubagua. Lakini ingine isemekani kujisilimisha, mtu akibatizwa ambiwe amejisilimisha ama amesilimishwa, la.
Okay.
Kwa hivyo wewe ndio nakwambia ujisilimishe.
Niko na swali.
Uliza.
Kusilimishwa na kwa sisi Wakristo tunasema kuokoka, ama kuna difference?
Kuna different ya kuokoka na kusilimishwa.
Okay, different kwa wapi?
Ukisilimishwa wewe umeonyeshwa njia ya kufika kwa Mungu. Kuokoka unaambiwa ushafika already.
Sawa.
Wewe uko duniani unasema niko tayari, mimi nishaokoka baada asiyepate adhabu. Musa kidogo tembee hivi kando. Waislamu tumeingia sana hapa kwa kiwanja. Hebu turudi nyuma hapa kidogo, rudini nyuma. Hizi viti unaona watu walingane na hizi viti kidogo. Usikae mbele ya hii kiti. Kiwanja inakaa kidogo sana. Ehe.
Okay,
Silimisha nafsi yako kaka.
sawa. Sasa umesema nikitaka kukubalika katika Mwenyezi Mungu nafaa kusilimishwa katika dini ya Kiislamu.
Silimisha nafsi. Exactly.
Wacha ikae. Mimi siwezi toka Ukristiano, na kama hamna kitu kingine mimi nauliza kama naweza enda.
Lakini ushajua kwa wenye wanafuata Ukristiano ndio wataambiwa na Yesu ondokeni kwangu.
Haina shida, tumeona wamesema wamepotea.
Ya pili, Yesu anasema ukipenda nafsi yako utaisilimisha. Umeona pia ndio upate uzima wa milele.
Nimeona.
Kwa hivyo tushakufikishia sisi.
Sasa haya.
Unajua kwa dini yetu tunaambiwa tu tunaweza ku advise but we can't decide for you.
Basi.
Kitu ya pili pia hakuna kulazimishwa katika dini. Ndio maana mtu ako free. Hata Kenya mwenyewe watu wako free kwa mtu hata ukiabudu sema naabudu moto, hakuna mtu atakuuliza. Lakini katika Uislamu sisi tunakuelezea kwa uzuri, tunakwambia ndio njia ya haki, ukitaka ufuate, ukisema nimependa unafuata, ukisema hapana nimeelewa lakini nitafikiria sawa, sitaki pia sawa. Ni wewe mwenyewe, kwa sababu aliyekuleta hapa duniani mtakuja kukutana naye siku moja, na siku hiyo hata mama yako anayekupenda hawezi lala na wewe kwa kaburi. Hata mama yako atasema nilimpenda lakini Mungu amenipenda zaidi, nafasi ingekuwa kubwa tungeingia wote. Jembe ziko hapo, sururu iko hapo, hakuna mtu amezuia kuchimba kupanua nafasi, lakini ni story tu, hakuna mtu atakufuata. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukifanya decision yako, fanya na akili yako na moyo wako, usifanye tu labda kwa sababu unasema mimi napinga ama kwa sababu ya kufuata crowd, hiyo itakupoteza.
Mimi hata sipingi, lakini mimi nafuata venye najua juu. Wacha nikwambie kitu moja. Mungu ndiye aliniumba, si ndio?
Ehe.
Na kama Mungu angetaka niwe Muislamu, ngoja, kama Mungu angetaka niwe Muislamu, ningezaliwa na Muislamu, lakini nilizaliwa na Mkristo.
Walau shaa Allahu la hadana. Hoja ilikuwa ya makoshi.
Nime make my things clear. Kwa sababu mimi sioni venye nilizaliwa nikiwa Mkristo alafu ni change niseme nataka kuwa Muislamu. Mimi sioni.
Ndio the same way tu nilikuwa nimekupigia mfano nikakwambia ukizaliwa na mwizi hauwezi sema ati mimi nitakuwa mwizi. Utachange kwa sababu ya akili.
Siwezi kuwa mwizi, lakini
Si ndio? Hapo hapo pia nimekusomea. Achani Waislamu basi kushughulika naye, ndio mtamtia wasiwasi kabisa zaidi. Hawa ni watoto, msishughulike nayo hivyo sana, mnabadilisha. Unasikia, angalia. Alafu acha nikuulize swali moja ya mwisho, alafu kabla nimpe huyu na kabla uende. Population ya Waislamu na Wakristo nani wengi duniani?
hii hapa na sijui, labda uniambie.
Wakristo ni wengi.
Basi.
Si ndio? Tena sana.
Okay, ni wengi.
Ndio mimi nataka ujue hivyo. Ni wengi sana. Na Waislamu si wachache. Sawa?
Haya.
Ni wachache. Jambo la pili. Ya tatu ambayo mimi nakwambia wewe umesema hapana sipingi ama sifanye nini, lakini umeshajua kwa Yesu anakuambia ukifanya hii njia utakuwa umepotea, na nimekusomea kwa Biblia. Haupingi lakini haufuati, uko hapo kati kwa kati. Sasa Yesu anakuambia jitahidi ukuwe katika watu wachache, usikuwe kwa watu wengi kabla roho yako haijatoka. Advice ya mwisho, sawa? Haya, mpe huyu mwingine sana. Karibu sana by the
Teni mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.